Yangu.
Ah.
Iko wapi simu yangu nyang'au?
Simu yako imeanguka huko bana.
Hapana, nipe simu yangu.
Sukuma. Enda utafute simu yako.
Hizi maneno mlikuwa mmeplan.
Nitakupiga.
Eh?
Nitakupiga.
Hapana, kwa nini?
Nitakupiga.
Kwa nini umeniseti? Kwa nini umeniseti?
Wewe uchukue simu yako.
Hapana.
Yes, hello my True K family, thank you for tuning in. This is Director Jay, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. I'm recording this video, I'm shooting this video because of one thing. Eh? Guys, earlier today I had met two sisters somewhere. Then when tulikutana, you know vitu zingine, by the way, hiyo ilitokea from nowhere. I didn't know whether itakuwa venye ili happen. So kawaida yangu mimi niliona tu nichokoze, maybe wanaweza kuwa ni malesbians ama ni something to do with that. And as you know guys, tukikutana na wamama pia we sanitize their phone if they agree with us, maybe tunapigia mabwana zao wanakubali, you understand? So this time round when I sanitized them, I found yes, wako na watu wengine wanaitana baby na nini na nini, but something fishy ama something we were not expecting popped in. Ati the girl has a plan with her mom to finish mzai. Da, kidogo ikakuwa inashangaza kidogo. So vile tulichangamsha huyu msichana mwingine alienda, na after kuenda kuna huyu mwenye sasa alikuwa sijui hata alikuwa anaitwa nani, I don't remember the name. So huyo ndo amenipigia simu, mwenye ambaye ilisemekana sijui anafanya nini na amenisumbua sana. So nikamwambia instead of kushinda tukisumbuana kwa simu, I have recordings zake hapa akiniongelesha, akinitukana, I have all the, unajua these people wakati wametoka kwa sanitize wanakuanga so bitter, angry, sijui nini, you see. Lakini we try to control ourselves wakati tunaongea nao. So since nikaona anataka sana tukutane, nikampatia location, nikamwambia come in my office, we talk, we sit down, just ni leo tu. So sijui kumeenda aje, wameenda huko wakaambiana nini, I don't know. So I'm recording this nini in case akuje from nikuwe nishindwe kurecord introduction, msinielewe vibaya. Thank you very much, be blessed. Yes, and amefika. Karibu. Karibu.
Ulikuwa unajua sitajua ile location ulikuwa.
Nirudishie mlango. Mister, nirudishie mlango.
Wewe ulikuwa unafikiria sitajua ile location after kuni expose nikafukuzwa hadi home.
Ah. Wacha ujinga.
Sasa sina mahali ya kukaa mimi na mtoto. Kwa nini ulifanya hivyo?
Mimi unanipigia nini? Mimi unanipigia nini?
Mbona ulini expose sasa?
Ah, wewe acha ujinga. Hebu kaa chini. Unanipigia nini?
Hapana, mimi sitakaa, nataka uniambie mahali nitakuwa naishi juu sasa umeni expose, nimefukuzwa, wamesema ati nilikuwa nataka kumada baba yangu. Mbona ulifanya hivyo? Mbona ulifanya hivyo shwari?
Kwani huko si ulikuwa unataka kumuua? Kwani uongo?
Hapana, mi sikuwa nimeplan. Wewe sema tu kuna venye mliniseti, mimi sijui venye mliplan.
Kwanza mimi umenipigia nini?
Hapana, kwa nini ulifanya hivyo? Unajua mimi hata naweza kukula na meno, unajua mimi ni Wanyeri, mimi nitakutandika, mimi nitakukanyanga na miguu.
Wewe la
Hebu niambie kwa nini ulifanya hivyo?
umenisumbua.
Hapana, mimi sitaki kujua.
Unajua mimi nitakuacha uongee. As long as
Hebu ji-explain, mbona ulinifanya hivyo? Sasa sina mahali ya kukaa. Nimeshafukuzwa, nimerushiwa vitu zangu nje na mtoto wangu. Sasa tutakuwa chokora. Hebu niambie tutakaa wapi? Mi kwanza siendi mahali, siendi mahali, nakwambia siendi mahali. Jua venye utafanya, siendi mahali. Sasa story imeshakuwa expose na nilikuambia mimi sitaki kujua. Nakaa huku. Hebu niambie mbona unifanyie hivyo?
acha nikuulize kitu madam.
Aha.
Umetumia banki ndio kuja hapa?
Hapana, hakuna bangi nimetumia. Huwezi niharibia maisha, umeniexpose sasa mimi sasa nakaa homeless, sasa nakaa chokora. Sina mahali ya kuishi. Mimi siendi mahali, nakaa hapa.
Sasa
Sitaki kujua, mimi nakaa hapa, hakuna mahali naenda mpaka ujue venye utasolve issue. Mimi hakuna mahali naenda.
hebu kaa chini, kaa chini kwa nini?
Hapana, sikai chini.
Kaa chini kwa kiti tuongee.
Sikai chini.
Sawa? Unajua umenisumbua sana kwa simu. Si umenisumbua kwa simu?
Hapana, mimi sikai chini. Sauti yako sasa. Mbona unaigilia mambo ya wenyewe? Eh?
Mbona unaingilia mambo yenyewe yenye haikuhusu? Sasa hiyo story yote sasa mimi hata sitaki kujua.
Wacha nikuulize kitu. Ni nini yenye nimeingililia?
Hapana, wewe umeingilia maisha yangu sasa mi sijui nitaanzia wapi.
Anza tu vizuri.
Sasa ujue hiyo story hata ishafika hadi police station. Mimi hata sijui nitafungwa je, mimi hata sijui nitafanya nini. Kai.
Kwa hivyo ni ukweli mlikuwa mnapanga kuua baba yenu.
Tukwe tumepanga hivyo. Mi sijui venye hiyo story imenigeukia.
Tumekugeukia.
Sijui venye hiyo story imegeuka nikakuwa mimi sasa mimi si muuaji. Sasa hebu niambie mimi nitafanya nini kai? Mimi nasikia kuchizi, hakuna mahali naenda mimi. Kila mtoto wangu mimi sitaki ujinga. Mimi nataka uniambie nitafanya nini. Sasa tunaweza rekebisha hii maneno, mimi sijui sasa nitafanya nini, mimi nimefika mwisho. Hebu niambie nitafanya nini mimi sijui nitafanya nini, mimi sijui nitafanya nini. We kasia ya mwanaume, mimi naweza kuwa, mimi naweza kuwa, mimi naweza kuwa.
Madam, acha ujinga. Hebu acha ujinga wewe.
Sasa umeniharibia maisha, mimi naweza kuwa, mimi nitakuwa, mimi.
Hebu acha ujinga. Ni nini? We,
Hizi huku kungekuwa na kisu mahali.
hebu jiheshimu wewe.
Hapana, hapana, hizi kungekuwa na kisu mimi hakika.
Jiheshimu.
Woi. Mimi wacha nikuonyeshe, hata naitisha mtoto saa. Anakuja tunaishi hapa, sitaki kujua. Umeniharibia maisha, umefanya nifukuzwe. Nakwambia naita mtoto saa hii, sitaki kujua. Wacha nipige simu.
Wewe uko na wazimu.
Utajua hujui, sina wazimu. Sasa wewe ulikuja ukani expose sasa gani? Ngoja uone. Saa hii tu. Analetwa hapa kwa mlango ukiona na maguu. Na sitaki kujua.
Mtoto wa nani?
Mtoto wangu tunaishi sasa, hiyo ndio alikuwa anarithi mali ya babangu. Umeexpose sasa, nimejulikana, nimefukuzwa huko, hata baba yangu amenidisown. Mimi hakuna mahali naenda. Hakuna mahali naenda.
Unajua madam, ungejicompose uniexplain.
Ngoja wacha nikuonyeshe, hakuna mahali naenda, nakaa huku. Hakuna mahali naenda.
Sasa unakaa unakaa kwa nani?
Utajua hujui.
Uko umepewa ruhusa na nani?
Haki nakwambia utajua hujui. Ngoja uone. We nani Sera? Sera. Nakwambia hebu sahi sahi ukuje ile place nitakutumia pin location ukuje uniletee mtoto. Nimeshapata base poa ya kuishi. Hebu kuja tu, mimi siwezi lala nje kama chokora, sawa? Utaona hujui. Utajua hujui.
Sasa hata mwenye unaelezea hajaelewa kitu unamuelezea. Unajua
Amejua. Nilikuwa nimemwambia nakuja kutafuta mtu mwenye ameniharibia maisha. Anajua. Ngoja nimtumie pin location.
sasa ni location ya kwangu. Isaidie nani?
Tunakuja hapa tunaishi hapa. Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua, nakaa hapa na ninakaa hapa na siendi mahali. Mimi siwezi lala nje kama chokorana. Niko na mahali nilikuwa na baba yangu, ukafanya huyo sistangu akaenda kuniexpose huko, nilikuwa nataka kuua babangu. Mimi hata sijui we.
Na si ni ukweli ulikuwa unataka kuua babako?
Mimi
Say the truth to shame the devil. You are planning with your mother to kill your father.
lakini unajua sasa baba yangu anapendelea ile familia ingine na ule mtoto si wake, ni wa kukujwa na in fact baba yake ako anauza mutura huko na anashida akikula miraa.
Unafaa uongee ukweli, ongea ukweli. Ne.
Sasa wamekuja kukuamilia mali ya babangu iende na bibi mwingine na mtoto si wake, hadi amesomesha huyo mtoto mpaka university. Siwezi kubali.
Wewe kwenye walipendania, ngoja ngoja, kwenye baba yako walipendania na mama ya ule ulikuwa?
Siwezi kubali. Siwezi. Sikuwa, lakini how comes outsider akuje kurithi ile mali ya babangu na mimi ndio the real daughter? Siwezi kubali.
So that's why you were.
Afadhali tuuane. Siwezi. Na yeye anafifa ule mtoto mwenye si wake. Hadi mwenyewe mi hakunimalizisha masomo, lakini mtoto huyu mtoto wa nje amemaliza hadi university. Sitakubali. Sitakubali. Nilimwambia tukae chini tuongee. In case mimi wili yake ndo nitabaki nayo na mtoto wangu. Yeye anafefa ule mtoto mwingine na huyo bibi ya pili hadi walifukuza mamangu. Sasa mbona wafanye hivyo? Mimi sitaki kujua.
Na kwani kiti iko na mishumari? Si ukae mahali pamoja.
Hapana. Hapana. Mimi nataka wacha kwanza mtoto akuje.
Mtoto.
Anakuja na tunasettle hapa. Mpaka hii issue ikuwe soft. Siwezi kubali ma outsider ndo wanamaliza na mali yetu.
Hebu cameraman niwekee namba ya huyu msimamo. Niwekee sister yake hapa.
Hapana, sitaki.
Hebu niwekee namba ya sister yake hapa.
Haiwezekani. We, this is too much.
Wewe unakuja kukaa kwangu. Unakuja kukaa kwangu.
Guy, mi labda nikuwe siviti tangu ishiko.
Hii ni ofisi, hii si nyumba.
Haki ya Mungu, sitaki kujua kama ni ofisi. Hadi tunalala huku na tunakulia huku. Haki nakwambia tunafanya kila kitu huku. Ngoja uone. Na ninajaza mabese zangu huku. Mimi huwezi niharibia maisha. Nitakuwa hadi nawaleta hapa hadi tunanyonya hadi mzinga huku na tunafanya sherehe. Ndio ujue umeniharibia.
So hiyo ndio maana babako basi hakupendi.
Nimesema hivyo.
Kama ni mtu wa sherehe, mwenzako labda ni wa shule, ni sasa ndio maana.
Hiyo ni maisha yangu, kila mtu akae maisha yake. Sasa huyu msichana anakuja kuni overtake. Ai, mi siwezi kubali. Nakwambia hivyo.
Shida ni kwani kiti iko na mishumari?
No. Hapana.
Mara huku ngeke, mara huku ngeke.
Mimi nasikia
Kwani si ukae mahali pamoja utulie?
Mimi nasikia naweza kushika hivi nikuume na meno nikikutema chini, nikikutema chini.
Juu ya nini?
Guy, woi.
Juu ya nini?
Ngoja uone drama itakuwa huku. In that minute, ngojea wakuje. Nakuambia drama itakuwa huku. Huku tunamwaga maji kila mahali. Tunamwaga maji kila mahali huku. Na ni tujaze matope ya sewage. Utajua hujui. Mimi unani expose mimi maisha yangu.
Juu ya nini?
Ai, hapana. Mtoto wangu hadi alikuwa anasoma shule ya gari. Saa hii mimi nimedisoniwa na baba yangu, saa hii sasa nitaanza wapi? Mimi mwenyewe siwezi jilipia bill zangu alafu unanifanyia hivyo?
Wewe ulijua huwezi jilipia bills.
Hapana, siwezi.
Si ulijua huwezi jilipia bills.
Ai.
Lakini you had a plan to kill your father. So after he was dead, nani alikuwa kulipia bill?
Hapana. Sasa hata kama angekufa kifo natural, sasa si hajaniandikisha. Au huyu mtoto mwenye ametoka outsider, huyu wa kukuja na mamake ndio sasa atarithi mali yake. Itakuwaje? Sasa itakuwaje? Mimi siwezi kubali aende kwa kaburi aachie familia ingine mali yetu na mimi ni damu yake. How comes? Siwezi kubali.
Huwezi kubali.
Siwezi. Lakini sasa
Wacha nikuulize madam, wacha nikuulize swali, wacha nikuulize swali. Okay. Wewe unakubaliana kweli wewe ulikuwa na plan na mama yako kuua babako?
Lakini ni venye sasa,
Ilikuwa ukweli ama uongo?
okay, mi venye ulipata hiyo message, mi sijui kama ni shetani ama tu ni Mungu tu ametaka kunianika, lakini tulikuwa tumeanza kukatisha hizo plan. Hatungefanya hivyo. Hatungefanya hivyo. Juu tulikuja tukaona baadaye hiyo kesi itakuwa mbaya sana na hiyo mambo itatuwida na tutakuwa na amani. So tulikuwa tunataka tusolve na mzee venye sasa tutakaa pamoja na amani na huyu bibi mwingine, lakini hakuna venye anafefa huyu mtoto wa outside na ananiachilia mimi na mimi ni damu yake. Hakuwezi kuwa hivyo. No. Nimekataa. So wewe jua venye utafanya juu sasa mimi huku kutakuwa kwangu. Nakwambia tu ukikataa tunajaza maji huku na matope na sewage na sitaki kujua.
Unajua kuna story nimeisikia ati sijui kuna mtu aliendanga kwa mtu akakunia mavi. Maybe ni
Hehe, mimi hapa hata nakaa nikunie. Hapa hata nakaa, wacha nikwambie. Ngoja nakuwa na marafiki wenda wazimu wanavuta bangi huku tunakuja kufutia bangi. Sitaki kujua kama utafukuzwa.
naona.
Mimi sitaki kujua kama mapolisi watakuja.
Hebu cameraman nipigie hiyo.
Nasema mabangi tunavuta huku, tutakula miraa, tutakuja kuchafua huku.
Nipigie sister yake na hiyo simu yangu, nipigie sister yake.
Hapana, siwezi kubali. Mimi hakuna mahali naenda.
Alinipea namba. Iko hapo nimesave Mukami.
Hakuna mahali naenda. Ukae ukijua hivyo. Pigia hata maaskari siwatabui. Mimi hakuna mahali naenda.
Confirm.
Nakaa huku na ninakaa huku na naleta marafiki na tunakaa huku. Hata ufanye aje hakuna mahali naenda. Siendi mahali. Si unasema mimi kana navuta bangi. Sasa hizo bangi zangu utazijua leo. Utazijua leo. Labda mimi siendi mahali. Hakuna mahali naenda.
Sasa si ni upumbavu uko nao. Sasa uendi mahali hapa kwani ni kwako?
Hapana, sitaki kujua. Sasa wewe ukiniharibia na mimi nilikuwa nakaa maisha yangu starehe. Ukikuja kuniexpose hiyo kitu tunachukua tunataka kumaliza hiyo story na maadhe na isijulikane.
We Mukami. Mambo? Kwari afya?
Ili yako kwa shetani.
Si mbaya, ni nani?
Ni Jay ule mwenye tumekutana naye wakati niliwasanitize ulikuwa na sister yako.
Oh, niambie director.
Nauliza, kwani ni nini kinaendelea?
Kwa nini amekuja huko? Nimemwacha kwa nyumba, mi nimeenda kwa soko.
Amekuja hapa anarukaruka, anakaa chini, anakaa chini, anarukaruka. Si ndio huyu hapa? Msikie.
Nimefukuzwa juu yako wewe kashetani, wewe ulikuja kuharibu familia yetu.
Nitafute nipike Hapo.
Eh?
Wacha nikwambie wewe. Chuma yako iko moto.
Ninakuja na mzae.
Ulikuja kuharibu familia.
Location mahali huko.
Nimefukuzwa juu yako. Kuja. Kuja.
Sawa. Tunakuja kwanza na mzae. Hebu nitumieni location mahali.
Mimi siwezi hangaika na mtoto wangu juu ya msee.
Aja na kutumia location. Kwani kumeendaje?
Leo tunapiga sherehe huku.
Sijui niliacha jana amefukuzwa masaa zingine na mzae akaambiwa atoke wakiwa na mtoi.
Eh. Au ulienda kuelezea mzae kila kitu?
Nilimwelezea kila kitu.
Haya.
Akuje. Huyu ameniharibia maisha. Mtu ametoka tu na huko alafu siwezi kubali. Afadhali niende jela. Siwezi kubali. Acha akuje. Ako kashetani.
So unakaa chini ndio nini fanya?
Ah ah. Hey, guy. We.
Unachafua kiti yangu.
Hey, hastaki hata kuikojolea naweza ikojolea. I wish ningekuwa na makojo ningekojoa hapa. Nimekwambia hapa hadi tutakunia. Ngoja utaona. Ndio ujue ile kitu umefanya, ujue umecheza na wazimu. Sitaki kujua.
Unajua una behave ni kama umelaaniwa.
Hapana, sio mambo ya kulaaniwa. Sijalaaniwa mimi, lakini sasa hiyo laana yangu utaijua. Huku nakojolea hadi nikisikia nakwambia wacha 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 tu, gojea. Watu wa mbagi watakuja, tunajaa huku, tunachafua huku. Na hakuna mahali naenda. Tunachomea bangi huku, moshi zitajaa kila mahali. Sitaki kujua.
So ni mchoyo.
Huwezi niharibia maisha mimi.
Nani ameharibia mwingine? Si ni wewe?
Unakuja kuniexpose aje? Nimeharibu aje na ai, hapana. Siwezi. Ai, haiwezi isha hivyo. No, no.
Hey, imeisha.
Ai, a a.
Imeisha.
Haiwezi isha hivyo.
Eh, itaisha.
Siwezi kubali. Wewe. Hapana, sio mimi. Labda ikuwe sio mimi.
Sasa swali ni je, ukikaa hapa unakaa hapa, ukikaa hapa, kwani tukae mahali pamoja na uongee?
Hapana. Ah, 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 ah. Hapana. Ah, ah.
Kwani mdomo inaongea na matako?
Hapana. Nasikia niko tu na hasira, mi nasikia tu.
Sasa kila kitu yako inasikia kuongea.
Eh?
Sasa pia matako inaongea na viti.
Mi nasikia tu nikushike hivi. Ui, Mungu tu nisaidie.
Zi, tu.
Ni control juu sitaki kufanya maafa niende jela.
Let's be realistic. Mimi nimekukosea wapi?
Hapana. Umenikosea juu kama si wewe hii mambo haigejulikana.
Mimi I write messages zenye ziko kwa simu yako, si zangu.
So sasa ndio umeharibu, umespoil kila kitu.
Na nini?
Umespoil kila kitu juu sasa mi maisha yangu imeharibika na haitaharibika. Mi nakwambia utajua hujui.
Mimi?
Eh, utajua hujui.
Na nini?
Wewe utajua hujui. Wewe goja tu.
Hebu fanya hivi, hebu toka uende.
Hapana.
Toka uende.
Mi hakuna mahali naenda.
Toka uende.
Wacha wakuje hao, hakuna mahali naenda, na nikienda nikirudi nakuja na kisu. Huku nakuja kumwaga damu. Nakuja kumwaga damu.
Ameenda? Ametoka?
Nasema huku nakuja kumwaga damu.
Hawa watu wako na upumbavu na ushenzi na kitu. Eh? Hey. We. Haya, hebu watu wangu utanielezea hapo. Mkiangalia. Anyway, ni sawa sawa. Nyongea tu hapo, sina kitu ya kusema.